Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Tunza Issa Malapo naomba swali lake lipatiwe majibu na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia programu ya taifa ya kukuza ujuzi nchini tangu kuanza utekelezaji wake mwaka 2016-2017 imewezesha jumla ya vijana 101,579 kupata mafunzo kwa njia ya uwanagenzi. Mafunzo hayo yamekuwa yakifanyika kupitia vyuo mbalimbali vya ufundi vya serikali na binafsi ambavyo vimewezesha vijana kupata mafunzo ya ufugaji wa viumbe maji kupitia taasisi za serikali na binafsi na kuwawezesha vijana kupata mafunzo ya unenepeshaji mifugo kupitia taasisi za serikali pamoja na binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya vijana hao 101,579 walionufaika na mafunzo ya uwanagenzi, vikundi vya vijana 219 vyenye jumla ya vijana 1621 vimewezeshwa vifaa mtaji kwa ajili ya kuendeleza ujuzi walioupata. Vikundi vya vijana 118 vyenye vijana 1008 vimewezeshwa cherehani 372. Vikundi vya vijana 56 vyenye vijana 369 vimewezeshwa vifaa vya uchomeleaji seti 65 na vikundi 45 vyenye vijana 58 vimewezeshwa vifaa vya kutengeneza bidhaa za aluminium seti 58. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Stella Fiao.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya naibu waziri, bado kuna kundi kubwa la vijana hasa vijijini ambao bado hawajanufaika na fursa hizo. Hasa nataka nijue mkakati wa serikali kuhakikisha vijana wote waliopata mafunzo wananufaika na fursa ya kupewa mitaji. Nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Stella Fiao kwa niaba ya Tunza Malapo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hii imeweka programu mbalimbali kwa vijana kuweza kunufaika kulingana na makundi, lakini pia kwa hali zao na kwa taaluma zao. Wale vijana ambao wako vijijini wananufaika kupitia halmashauri katika fedha zinazotengwa na serikali za mapato ghafi ya 10% na 4% kwenda kwa ajili ya vijana katika maeneo hayo wanayokaa. Lakini pia ipo mifumo mingine ya kuwagusa vijana walio vijijini, walio kwenye taaluma, wanapata fedha kupitia bodi ya mikopo, na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametenga zaidi ya shilingi bilioni 734 ambazo zitawanufaisha hata wale wanaotoka kijijini. Lakini vivyo hivyo kwenye Wizara ya Michezo, umeona wanasanaa wamekuwa wanapewa zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kuwezeshwa kama mikopo na startup capital kwenye maeneo mbalimbali. Katika sekta ya kilimo vivyo hivyo, BBT chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa uratibu na usimamizi na utekelezaji Wizara ya Kilimo, vijana zaidi ya 812 na 700 ambao wameenda mpaka JKT wameendelea kupewa na kunufaika na fedha hizi za serikali. Na hivi juzi utaona katika BBT Life chini ya Wizara ya Uvuvi na Mifugo, wa vijana pale Mwanza wa mfano tu walihitimu zaidi ya 300, lakini katika serikali na nchi nzima tunategemea vijana zaidi ya 10,000 kunufaika kwenye programu hiyo, ambapo tayari Dr. Samia Suluhu Hassan ametenga shilingi bilioni 10.3 zitakazoenda kuwanufaisha vijana watakaoingia kwenye unenepeshaji mifugo, lakini pia ufugaji wa samaki na kufanya shughuli za viumbe maji kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hakuna kijana wa Kitanzania ambaye ataachwa kwenye programu hizi za serikali. Hadi kwenye madini, Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo program maalum iliyoanzishwa sasa hivi ya Mining for Brighter Tomorrow, ambayo nayo pia tunaenda kwa vijana wale walio kwenye sekta ya madini kuwasaidia waweze kuchimba, lakini pia kupata vifaa na mikopo saidizi na kupunguza masharti ili kila mmoja aweze kunufaika katika ujenzi wa taifa hili. Agizo la Mheshimiwa Rais limenyooka kwamba kwa vijana wote ndio nguvu kazi ya taifa zaidi ya 34.5%, lakini pia ni nguvu kazi ya 57%, lazima tuitumie kikamilifu kuweza kuhakikisha wanashiriki katika ujenzi wa taifa lao na kushiriki kwenye masuala ya uongozi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa Waheshimiwa wabunge.